Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, mimi pia niko poa. Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa uipendayo. Kama we ni mgeni katika chaneli ya Maya, usisahau kusubscribe katika chaneli yangu, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata video zangu na mafunzo yangu kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafunzo yangu ama video zangu. Leo nipo na somo nzuri kabisa linalomaanisha ama linalokufunza ni kuhusiana na kiganja chako kucheza cha mkono, aidha cha mkono wa kushoto ama cha mkono wa kulia. Na endapo kiganja cha mkono wa kulia kitacheza ama kuwasha kinaashiria kitu gani, lakini pia mkono wako wa kushoto utakapocheza ama kuwasha linaashiria kitu gani. Kuna mwingine huwa mkono hauwashi, lakini huwa nyama sehemu ya mkono unacheza, lakini pia kuna mwingine inawasha, lakini maana ni ile ile, haijalishi mkono umecheza au haijalishi mkono umecheza, ili mradi mkono utakapocheza wa kulia basi kuna maana zake, na utakapocheza wa kushoto basi kuna maana zake. Nikianza na mkono wa kulia, maana ya mkono wa kulia kucheza. Na mikono inapocheza, mikono ni sehemu ya kutafutia riziki, mikono ni sehemu ya kila kitu. Mkono tunamaanisha katika hali halisi, katika hali ya uhalisia ni sehemu ya kupatia riziki yako. Kwa hiyo tunaiweka mikono kama uchumi ama pesa. Yaani tunaiweka mikono ni nafasi ya uchumi ama pesa katika maisha yako. Kwa hiyo tukianza na upande wa kulia wa mkono wako, kiganja chako, endapo kitakuwa kinawasha ama kinacheza, basi tarajia mambo mazuri sana. Mkono wa kulia unapowasha tarajia mambo mazuri. We kama ni mtu wa biashara, biashara yako itakuwa, lakini pia kama ni mtu wa kazi, waweza kupandishwa cheo ama mambo yako ya kazi yakawa ni mazuri, ukaeleweka kazini kwa kile unachokifanya. Lakini pia kama wewe ni mtu wa mizunguko yako katika maisha, basi mizunguko yako hiyo ya biashara ya utafutaji wa riziki itakuwa mizuri. Lakini pia huashiria kupokea jambo zuri, kwa kupokea pesa, na jambo lenyewe linaweza kuwa ni jambo la uchumi tu, halihusiani na mambo mengine. Kwa hiyo tarajia mazuri, kupokea pesa, kupata kazi, mambo mazuri katika biashara, mambo mazuri katika kilimo, kama wewe ni una mambo ya kilimo, mambo mazuri katika ufugaji, na maanisha kama unafuga basi utakuwa umepata uzao mwingi wa ufugaji wako. Kama ni mavuno utapata mavuno, kama ni biashara utapata biashara. Katika mambo yako yote ya kiuchumi basi yatakuwa vizuri kabisa. Mkono wako wa kulia unapowasha basi una jambo zuri linakuja, unapokea taarifa ya jambo zuri kuhusiana na pesa na mambo yako ya uchumi. Kwa hiyo kiganja cha mkono kitakapowasha inashauriwa kwamba usikikune. Unapokikuna hupoteza ile bahati inayokujia, kwani mwili wako hukupa taarifa ya jambo fulani. Kwa ukitazama kabisa mkono wako ama kiganja chako cha kulia kinapowasha, kinakupa taarifa ya kupokea pesa, taarifa ya uchumi wako kupanda, taarifa ya kwamba utafanikiwa mbele siku za usoni katika mambo ya biashara, katika uchumi, katika mambo ya kupata pesa. Kwa lugha nyingine tuseme kwamba kuwasha kwa kiganja cha mkono wako wa kulia ni kupata pesa, kupata mambo ya heri na kufanikiwa katika uchumi wako. Lakini pia kupanda cheo na mambo mazuri yatakutokea siku za usoni ama siku za karibuni, kupa taarifa ya mambo mazuri. Lakini pia tukija katika upande wa pili, namaanisha upande wa mkono wa kushoto. Upande wa mkono wa kushoto, hizi ni ishara za kukosa, namaanisha kushuka kwa kiuchumi katika mambo yako yote. Namaanisha kushuka katika biashara yako, kushuka katika nyumba ama kuyumba katika kazi, kulipa madeni, namaanisha utadaiwa sana madeni au utapata matatizo ili uweze kutoa pesa. Kwa hiyo utapata matatizo ili uweze kutoa pesa, lakini pia kulipa madeni ya watu, biashara yako kuyumba, lakini pia kupata matatizo katika nyumba. Inamaanisha kama wewe ni mpangaji, umepanga katika nyumba za watu, waweza pata matatizo katika nyumba hizo.
Lakini pia matatizo haya yakapelekea wewe kutoa pesa, lakini pia uchumi wako kuyumba ama kushuka. Namaanisha mkono wa kushoto huwa hauna riziki, hauna neema, hauna heri. Unapowashwa mkono wa kushoto huashiria kutoa kitu badala ya kupewa. Tofauti na mkono wa kulia, unapowasha basi tarajia kupokea vitu vizuri, tarajia kupata vitu vizuri, tarajia furaha. Lakini mkono wa kushoto tarajia kutoa pesa kwa kulipa deni, kwa matatizo, lakini pia uchumi wako kushuka na mambo mengine kadhalika kuhusiana na mambo ya kiuchumi. Hata kama we ni mfanyabiashara ama ni kilimo ama ni ufugaji, tarajia vitu vyako hivyo kuwa down na sio kuwa juu kama upande wa kulia unapowashwa mkono wa upande wa kulia. Ndio hayo tu. Kwa hiyo katika upande wa kushoto tazamia kama ni kushuka kwa mambo yako hayatokwenda vizuri, lakini pia kushuka kwa mambo ya biashara, kazi, uchumi wako, kazi yako ile ambayo unaitegemea na kuingizia kipato, lakini pia kupata na matatizo ambayo yatakutegemea wewe kuweza kutoa pesa. Kwa hiyo hakikisha kwamba ili kuepukana na haya guys, ni sisi binadamu wenyewe kuweza kumtumainia Mwenyezi Mungu kupitia imani yako. Pale unapopata dalili hizi, ndio maana Mwenyezi Mungu ameziweka. Hizi ni ishara ambazo zinakujulisha wewe katika mwili wako kutarajia kitu fulani. Kwa hakikisha unamwomba Mwenyezi Mungu kupitia imani yako, lakini pia hakikisha unaishi na watu vizuri, kwa sababu kuishi na watu vizuri ni jambo jema katika hii dunia. Unapokuwa na matatizo, waweza kupata msaada kwa aina yoyote ile. Guys, nawapenda sana. Kama utakuwa unapenda mafunzo yangu, basi hakikisha una like, una share, na pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika channel yangu ili uwe pamoja nami katika video na mafunzo yangu mengine. Thank you guys, bye.